Nasibo Iya Guyo, mwanafunzi kutoka shule ya msingi ya Kambi ya Juu, anahitaji usaidizi wako wa kifedha baada yake kuugua uvimbe ulioko ndani ya kichwa chake unaosababisha mwili wake kukosa nguvu, kama Daktari Dennis Kirimi anavyoeleza.
I've been attending to Nasibo Iya Guyo for the last approximately 2 months. Alikuja na history of kuwa na headache, persistent headache, convulsions ama kuanguka anguka, na hata shule kukakuwa walimu wakaripoti kuwa concentration kwa class, the levels have gone down. So tukaanza kufanya matibabu ile basic kwanza, she was examined, tuka take some blood samples, but actually there was nothing ile major ilikuwa inapatikana. So we put her on medications, mostly za painkiller ku manage hiyo pain alikuwa naye, and then antiepileptics ama zile za mtu ambaye anapata ile ku convulsions, ku minimize hiyo convulsions, and also za anti-inflammatory ama corticosteroids, ndio tunaita corticosteroids ambazo zina reduce inflammation kwa brain, ndio at least akuwe anaweza ku lead the normal life. But over time there was no ile marked improvement. So ile kuendelea ile review tulikuwa tunafanya, we recommended that afanyiwe a CT scan. Hiyo ni picha ambayo inapigwa ya kichwa ambaye iko more detailed, ambayo inapeana detailed information kuona ni nini kama kulikuwa na shida yoyote. And from that CT scan ambayo ilifanyiwa Life Care hapa Meru, the report that the findings from the report ikisema ako na kitu ambayo tunaita intracranial cyst. Na intracranial cyst is ni kama kagunia ama tunaita fluid filled sac, iko na maji ndani kwa wingi na inakuwa located within the brain na the surrounding tissue ya brain. So hiyo intracranial cyst ina compress ile brain ya mtoto ambaye hata kuko na majorly ile tunaita nerves zile zina regulate, zina control movement ya mtu venye anatembea, proper coordination ya vitu, kujua time na wakati na kila mtu. So this intracranial cyst ina compress akili ya Nasibo na inaweza kuaffect, ndio anapata kila wakati anaanguka because those nerves that are able to control ile movement ziko compressed na hiyo cyst. So from the condition, as we know the condition and the age of the child ambaye ako 7 years, anahitaji, the best course of action ni kufanyiwa surgery ambaye is the best way. Madawa inaweza take time na sio, so the best way is to the surgical route. Anafanyiwa tuna excise, tunatoa ile maji inadrainiwa na mtoto anaweza kulead the normal life. Na from there, after kufanyiwa surgery itahitajika kutakuwa na further management ya madawa after kufanyiwa surgery, but that is a process ambaye tutadiscuss pamoja na, because hii atahitaji sasa neurosurgeon, ni neurological review, ni daktari sasa after kufanyiwa surgery there are those medications that are put on and for review maybe even for the next 6 months, but urgently ile inahitajika to restore the life vizuri na aweze kukua kama watoto wengine, to catch up with others na endelee na masomo yake vizuri na kucoordinate na kuavoid the further complications ni kufanyiwa emergency surgery ambayo sasa itadeterminiwa because there are various types of surgery yenye atafanyiwa, lakini kulingana na age yake ni sasa it will be upon the neurosurgeon will be able to handle either hapo kwa Life Care Hospital ndio ata decide which route, which surgery to take going forward.
Usemi wa Daktari Kirimi umeungwa mkono na Amos Wako, mwanzilishi wa wiki ya CBO na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kambi ya Juu, Rebecca Wanjiru.
Naitwa Madam Rebecca Mwanjiru, ni ndio head teacher wa Kambi ya Juu Integrated School for Visually Impaired. Tuko na watoto hapo wale ambao wako na low vision na wale wako totally impaired. They have no sight. Now, what has happened is that one of them, since July, towards the end of July, she was a very jolly girl, very social, very playful. Lakini all of a sudden akaanza kuchange, akaanza kudhoofika.
Sasa tukashindwa ni nini, akaanza ana faint, anatapika, tukampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali akaangaliwa, akapewa dawa. Asikumsaidia, ikawa kwa kila wakati ni kulala, kila wakati ni akiwa very weak. Tukamrudisha hospitali akaasesiwa, alafu tukaambiwa ya kwamba anahitaji kufanyiwa CT scan na ilikuwa ya dharura. Ilibidi tuangalie hapa na pale, kuongea na some well wishers, akaweza kusaidika akapata CT scan. Kupata CT scan, result yake ikakuwa kuna ended cyst in the brain ambayo inataka urgent operation. Kwa hivyo Nasibo hii ya Guyo saizi hawezi simama peke yake, hata kuketi hawezi keti mpaka asapotiwe. Kwa hivyo the child we knew amekuwa, she's no longer herself. That means hiyo cyst ni kama imegrow sana, hata kichwa chake inaendelea kuwa kubwa, ni kama anaanza kuwa pia kama physically disabled. Kwa kama mkono sasa huko nini. Mbeleni alikuwa anatembea na cane, alikuwa anatembea kila mahali, alikuwa anacheza, alikuwa anajifanyia mambo yake tu, activities of daily living. But of late she's totally under support. So tunaomba well wishers, people of goodwill waweze kuonea huyo mtoto huruma, iweze kupatikana pesa inapatikana 508. Ni mtoto orphan. Anakaa saizi tumemweka under the care of Mr. Wako because hawezi kaa shule.
I am Amos Wako Abduba from Isiolo County. I'm the founder of WeCare CBO. As WeCare CBO, we are dealing with education, advocacy, awareness, and sensitization to the children living with disability. So far, we have 50 children, age bracket 5 to 13. These children we are taking from Isiolo and Marsabit counties. Out of 50 children, we have two totally orphans children. This Nasibo, she's one of them, Nasibo Iya Guyo. Amegonjeka for almost 1 month sasa. Nasibo ana faint, tulijaribu kupeleka hospitali mara kadhaa. Tuliandikiwa referral in Meru Life Care la hospital. After kupeleka huko waliangaliliwa, wa daktari walisema kuna uvimbe ya kichwa, cyst. Sasa hiyo kitu ndio anamsumbua. Tuliambiwa tufanyie emergency surgery kwa ajili hiyo kitu amefinika kichwa kabisa. Mtoto amekosa nguvu kabisa, hataweza kutembea, kujisaidia pia, anajiwachilia tu hivyo kila kitu hivi, ana faint up now and then.
Wamewaomba wasamaria wema na viongozi kuingilia kati na kuhakikisha mtoto huyu anapata matibabu.
Ndio tunaomba mwenye tu anaweza tusaidia, leaders wetu ya Isiolo na Marsabit, mtu yote tu Mungu ameweka huruma ndani yake, ahurumie mtoto, ana mtu yote akona tu Mungu na mwenye Mungu amemgusa, asaidie mtoto apate hiyo operation, apate nafuu. Mungu aendeleze sasa, aendelee na maisha yake kama kawaida. She is very brilliant, ni mtoto very social kabisa. Ni kutoka hiyo ugonjwa amemshika sasa, hataweza kufanya chochote, ako kuteseka. Tunaomba kwa ajili upande wetu as We Care CBO, hatungeweza kupeleka hospitali kwa ajili hatuna hiyo capability. According to the Life Care Hospital in Meru, they told us that 508,000 ndo anaweza fanyia hiyo surgery yake. Sasa tunaomba mwenye tu anaweza tusaidia aangalie mtoto. Mtu anaweza akitaka kuangalia about our information, unaweza angalia wecarekenya.org website, that is small letter and one name, We Care Kenya, utaona information yetu yote. Hivyo ndio nataka kusema.
Nasibo anahitaji shilingi 508,000 ili kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kuyaokoa maisha yake. Lakini uvimbe huu unasababishwa na nini?
Na hii tunaita intracranial cyst maybe inaletwa na njia kadhaa. One of them huwa tunasema ni congenital. Congenital ni kumaanisha mtoto anaweza kuwa alizaliwa naye kutoka utotoni, and then with the time ina develop, ina grow, ina grow ana advance with age. So ikikuwa kubwa inaleta hizi complications kama sana sana issue na kwa macho, mtu anakuwa na shida ya kuona vizuri, impairment kwa akili, ama decision making inakuwa ni problem, ama even memory, unakuwa na memory loss, na kunakuwa na issues na hata coordination ya movement.
Also kuna other issues zenye zinaweza changia kupata kama sio congenital, either trauma maybe kwa maisha mtu, maybe kama for example unaweza kuwa alipata accident ama hata kuanguka, but at that immediate time hakukuwa na ile manifestation kitu yote ilionyesha, but with the time because of that trauma, maybe ilikuwa blunt trauma ama aligongwa na kitu, a blunt object, ina develop over time. Then also infections pia zinaweza contribute, infections kama meningitis if not well treated ama haikutreatiwa at that opportune time vizuri. Those are the some of the causes inaweza sababisha kupata hiyo intracranial cyst, and if not well treated, kama itashughulikiwa na kwa haraka, pia tuna mtoto ako exposed kupata complications kama sasa hiyo kabisa ina affect memory, inakuwa issue sasa, hata akiwa shule ni ngumu kusoma kama watoto wengine, haezi elewa kitu, na kunakuwa hata inaweza affect even kutembea kwake sasa because ya compression ya the nerves, because ile zina control movement ya miguu na mikono, na maisha yake inakuwa itakuwa kama ya kawaida kama watoto wengine. But if now the surgery is taken, because that is the best route ambayo itasaidia, then huyu mtoto ataweza kuregain maisha yake ya ile kulead normal life kama watoto wengine, na kutakuwa na ile complications ama stigma, hata maybe kwa hata watoto wengine maybe wataona kama huyu sio mtoto mwenzao kama. So that is the way, hiyo ndio tunahitaji, na then mtoto ataweza kusaidika na kupata nafuu na kuendelea na maisha kawaida na kusoma kama wengine.